Mtu wa karibu yako anaweza kwa kufanya uwe masikini usiyemwazia. Anaweza kukufunga usiolewe wala usioe. Baba wanasema kama mwanaume hajingaki. Mimi nishaona mwana anatuletea mahitaji. Wanajinga wanaume, wanajinga na kujinga. Alikwambia yake akienda akatongoza mtoto wa kike. Akitaka tu mali kanaanza na mwingine. Akienda hapo anamkataa. Akasema mama mie tu niombee. Tunafunga tunaomba mpaka hivi hajapata. Kuna mwingine ashapata, mwingine hajapata. Huyo ni mwanaume. Haiko binti. Amen.
Amen.
Hakuna kazi yenyewe, hakuna maisha yenye haina changamoto, yenye haina shida, yenye haina matatizo. Unaweza kuwa uko na mali lakini ukosa mchumba. Mali unazo, ukosa mtoto wa kike. Kwa hiyo na pendo lingine unaona kama ni mzigo kuingia pale. Kwa hiyo unataka wewe ndio uende uwe. Unakuwa kama vile wanaweka mlima mrefu. Unafunga na kulia na kuomba. Mungu atubariki sana. Amen. Katika milima yako usiache nafasi Mungu alitayarisha. Wakati wenzetu walipelekesha Paulo Petro anaongea nao vizuri. Akaongea kinaganaga. Akawaambia namna aliroga. Akawaambia namna alimaliza ndoto wakamtokea. Yeye aliwaambia niliona vikapu vinashuka. Kuangalia wenyewe viko mwa vile vikapu. Mko vilulu, tunasema vilulu. Mko vilulu, mko nyoka. Mungu akamwambia kula. Akasema siwezi kula hiyo. Mungu atusaidie. Amen. Kuna watu wanafika hapa wanasemaka mimi hapa siwezi kula vilulu. Mimi nasema siwezi kula kama nini na vinaitwa kama ndio visusu vile vya kule juu. Kule sasa msiwezi kula. Mungu atuhurumie sana. Si wengi wanakataa.
Ndio.
Si wanakataa kula. Lakini yeye wakamletea akamwambia kula. Akasema sikuli. Akamwambia kenye Yesu anatakasa, wewe utakita najisi, kula. Akakula. Anana na lota anakula, akasikia mlango unagongwa. Kuangalia wanatokea kumlangoni, watu wanatoka kwa mataifa, wanatoka kwa Kornelio. Wanamwambia wanakuhitaji kule. Mimi siendi. Akalota akakumbuka ndoto. Maana yao. Akafuata wale watu watatu. Kufika Kornelio akapiga chakula akamwambia tule. Mungu amesema sadaka yangu imekubaliwa mbinguni. Amen. Sasa wewe ndio utaniombea niokoke na watoto wangu. Petro akakataa tena. Akapiga kwanza ile chakula ya mataifa akaweka tumboni. Akamaliza akaanza kubeba ule Kornelio kumbatiza na kumaliza mambo yake. Sasa aliporudi kwa wenzake, vikao vinakaa. Wewe unapita pita kwa nyumba kwa watu. Wewe unaingia ingia, ushaenda kwa mataifa. Utasema vizuri na tuaibisha. Sisi ni Waisraeli, watu wenye msimamo. Unaendaje kule? Kwanza kujieleza, akajieleza, ndugu, imekuwa hivi. Mimi sikuenda kwa sababu yangu, nimeenda kwa sababu Mungu alitaka. Namna mlijaza Roho Mtakatifu, ndio Mungu naye ameenda kwa mataifa na anawajaza Roho Mtakatifu. Ndio maana nimeenda hivi, kawa hivi. Akamaliza. Wakanyamaza kimya na wakamtukuza nani?
Mungu.
Wakamtukuza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.